Karibuni KingoFarm. Leo hii nimewaletea makala inayohusiana na namna ambayo unaweza ukapambana na magonjwa ambayo huwa yanawakumba vifaranga wadogo. Nazungumzia wale vifaranga ambao wako chini ya wiki moja, kuanzia siku moja mpaka siku 7. Kuna wakati unapofuga vifaranga unakumbana na changamoto mbalimbali. Kwa wale ambao wameshawahi kufuga vifaranga nadhani watakuwa wananielewa. Unaweza wakafika vifaranga wana changamoto hujawahi hata kuiona na wala hujui unapambana nayo vipi. Sasa leo hii nitakuletea namna ambayo unaweza ukapambana na hizo changamoto kwa njia za asili na namna ambavyo unaweza ukatambua kuwa kifaranga huyu ana changamoto fulani imesababishwa na kitu fulani na nifanyeje ili kuweza kuitokomeza hiyo changamoto. Kwanza kabisa kabla sijaendelea niwakumbushe sisi KingoFarm tunatoa huduma ya mafunzo ya ufugaji kwenye kundi la WhatsApp ambapo unalipia ada ya shilingi 5,000, unaunganishwa na kundi, unapewa mafunzo kwa muda wa miezi 2. Hata kama una swali ndio utaweza kuuliza na utajibiwa kama utakuwa umelipia hiyo shilingi 5,000 na umeungwa kwenye kundi la mafunzo. Lakini pia kitu kingine, sisi KingoFarm tuna vitabu viwili vizuri kabisa, vitabu ambavyo vinaweza kukusaidia wewe mfugaji kuongeza maarifa, lakini hata kutatua changamoto mbalimbali ambazo unaweza kukabiliana nazo kwenye ufugaji wako. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha Safari ya Ufugaji ambacho kina miongozo yote ya ufugaji kuanzia hatua za kumlea kifaranga, formula mbalimbali za uchanganyaji wa chakula pamoja na magonjwa ambayo huwa yanawasumbua kuku na tiba zake, tiba zote za asili na tiba za dukani. Lakini hapa pana tiba chache za asili kwa sababu kuna kitabu kingine ambacho kinazungumzia tiba za asili za kuku pekee. Kitabu hiki kitakusaidia sana kupunguza gharama za kununua dawa za dukani, hiki kitabu cha tiba za asili, kwa sababu kina tiba zote za asili ambazo unaweza ukazitumia kwa kuku wako na ukapata matokeo mazuri. Hivi vitabu jamani ni muhimu sana, ni vizuri kwa wewe mfugaji ambaye unahitaji kuongeza maarifa, unahitaji kujikwamua, lakini pia unakumbana na changamoto, unataka namna ya kuzitatua. Ukiwa na hivi vitabu pia vitakusaidia sana. Vitabu hivi gharama yake ni kila kitabu ni shilingi 10,000. Ukihitaji tunakutumia soft copy kwa njia ya WhatsApp ukilipia hiyo shilingi 10,000, au kama una email tunakutumia kwenye email yako. Kama unahitaji vitabu vyote viwili ni shilingi 20,000. Ukihitaji kuungwa na kundi la mafunzo basi ni shilingi 25,000. Kama una uhitaji wa hizi huduma basi utachukua namba hapo kwenye video na utatutafuta. Kitu kingine, kama wewe ni mfugaji unahitaji kuku, kuna kuku wanauzwa wapo Tanga. Kama upo Tanga unahitaji kuku wa kufuga, basi tuna kuku ambao wa kufugwa wapo Tanga. Kuna vifaranga, kuna kuku wakubwa ambao wanauzwa, lakini pia kuna kuku wengine ambao wanauzwa wapo Dar es Salaam. Kama unahitaji kuku kwa ajili ya nyama, kuku ni aina ya chotara, wana miezi 3, wanafaa kwa nyama, wanafaa pia kwa kufugwa kwa ajili ya kutaga au kwa ajili ya mbegu ya kuwapanda kuku wengine. Kuku hawa waliopo Dar es Salaam wenye miezi 3 wanauzwa shilingi 18,000 tu. Sasa nikirudi kwenye somo letu la leo la magonjwa ambayo huwa yanawakumba sana vifaranga pamoja na tiba zake za asili au vitu gani unatakiwa kuvifanya unapokumbana na hiyo changamoto. Tukianza na ugonjwa wa kwanza ambao huwa unawakumba sana vifaranga ni ugonjwa wa mahepe. Kwa wale wafugaji nadhani watakuwa wanaelewa. Ugonjwa wa mahepe unaweza ukachukua vifaranga kadhaa, lakini wakaja vifaranga wawili au mmoja akawa na shida ya huu ugonjwa wa mahepe. Sasa nitakuelekeza namna ambavyo unaweza kukabiliana na huu ugonjwa wa mahepe. Nadhani ugonjwa wa mahepe nilishauelezea vizuri, kuna video ilishapita, kama ukuisikiliza unaweza ukarudi ukaangalia huu ugonjwa unakuwaje kwa kuku, lakini kwa dalili za juu juu ambazo unaweza kukutajia unaweza ukaziona, utakuta kuku wamelemaa, yani viungo vyao vimelemaa, na wakati mwingine unakuta hata macho tu yote hayaoni, yani kuna viungo vinatokea ila hasa hasa ni miguu inakuwa imelemaa, haitembei. Yani wanashindwa kutembea, wamenyongea, wanakunja shingo, huwa inawakumba sana. Hii hali mara nyingi huwa inatoka kwenye yai ambalo limetoka na hicho kifaranga. Sasa namna ambavyo unaweza ukapambana na hii hali ya ugonjwa wa mahepe, kwa sababu haya magonjwa ya virusi mara nyingi hayana tiba za dukani. Yaani kwa ufupi tu hakuna tiba ya dukani ambayo inaweza kukutibia mahepe. Sasa namna ambavyo unaweza kukabiliana na hii mahepe, kitu cha kwanza, hakikisha vifaranga wale uliowachukua kwanza wamechanjwa. Kuna chanjo ya mahepe ambao huwa wanachanjwa siku ya kwanza pale pale wanapoanguliwa huwa wanachanjwa. Lakini kama utashindwa kuwachanja kwa sababu hii chanjo kidogo ni ghali na kuna wengine wanatolesha vifaranga wachache, kwa hiyo inakuwa ni hasara kwake, hata akisema anunue hii chanjo hatopata faida yoyote ile kwenye ufugaji wake. Kwa hiyo kama unashindwa kuipata hii chanjo, basi hakikisha unaimarisha kinga zao. Kinga hizo utaziimarisha kwa kutumia vitu mbalimbali vya asili. Vitu hivyo ambavyo unaweza ukavitumia ni kama aloe vera, unaweza ukatumia aloe vera, lakini pia unaweza ukatumia tikiti maji lile jeupe pamoja na mbegu zake, lakini pia unaweza ukatumia hii apple cider vinegar, nayo huwa inasaidia sana kwa vifaranga wale wadogo uliowachukua. Unaweza ukazitumia hizo kama kinga, lakini pia kama kitu ambacho kinaweza kikaimarisha kinga zao.
Lakini pia ugonjwa wa pili ambao huwa unawakumba sana vifaranga ni coccidiosis. Coccidiosis, utajuaje kuku wako wana coccidiosis? Mara nyingi utaona wakijisaidia kinyesi ambacho kina rangi nyekundu kama damu vile. Kuna wakati anaharisha damu kabisa, lakini ile hatua ya awali kabisa utakuta ameanza kujisaidia kinyesi ambacho si laini sana, lakini kina ulaini ila kina rangi nyekundu kama rangi ya damu. Baadaye ukimchelewesha utakuta akijisaidia damu kabisa. Sasa namna ya kukabiliana na huu ugonjwa, kwanza kabisa hakikisha matandazo yako safi, kwa sababu huu ugonjwa huwa unatokana na unyevu uliopo bandani. Kama matandazo yanakuwa yana unyevu sana, au kile kinyesi ambacho wanajisaidia kama kikiwa kina unyevu na wanakula, basi huwa wanapata huu ugonjwa wa coccidiosis. Lakini pia kama vile vyombo vyao vya maji na chakula ni vichafu, vina vimelea wa magonjwa, ndio huwa wanapata huu ugonjwa wa coccidiosis. Kwa hiyo ni muhimu sana ukaangalia hali ya banda, hakikisha limekuwa kavu na kuku hawali kile kinyesi chao, sasa kile kinyesi ambacho ni laini. Lakini pia hakikisha drinkers na zile feeder zao kwa ajili ya chakula basi ni safi, zisio chafu. Hizi drinkers za maji kila siku hakikisha unaziosha vizuri kwa maji safi na sabuni. Lakini tiba ambayo inaweza kukabiliana na huu ugonjwa wa coccidiosis kwa wale vifaranga wadogo chini ya wiki moja, chukua punje chache za kitunguu saumu, saga, weka kwenye maji yao ya kunywa, huwa zinasaidia sana kukabiliana na huu ugonjwa kwa wale vifaranga wadogo. Usiweke kitunguu saumu kile kizima, chukua punje hata 6 tu, zisage vizuri, weka kwenye zile drinkers zao za maji za lita 10 10. Lakini pia ugonjwa mwingine ambao huwa unawakabili vifaranga, huwa wanapata kile choo kigumu. Unakuta kuku anajisaidia kwa shida sana, yule kifaranga mdogo anajisaidia kwa shida sana, anasukuma kile kinyesi kwa shida, wakati mwingine huwa anakufa. Sasa kitu ambacho huwa kinasababisha yule kifaranga ajisaidie kile kinyesi kigumu huwa inakuwa ni stress. Kama umemweka kwenye mazingira ambayo yanaweza kumpelekea stress, labda mazingira yenye kelele au yamekosa utulivu wa aina yoyote ile. Lakini pia ni heat, swala la joto. Unakuta kuna umeweka labda wana joto kali sana. Wanapokuwa na joto kali sana, basi huwa wanapata huu ugonjwa wa hiki kinyesi kigumu, wanakuwa wanajisaidia kwa shida sana. Hasa namna ambayo unaweza kukabiliana, basi hakikisha umeweka kwenye mazingira ambayo yako tulivu, ni salama kwao, lakini pia hakikisha joto ni la wastani. Usiweke kwenye joto kali sana, weka kwenye joto la wastani. Na kwenye tiba, unapokumbana na kifaranga ambaye ana hii changamoto, basi utamsafisha kwa maji ya uvuguvugu kule nyuma, kwa sababu utamkuta kule nyuma na kinyesi kimeganda sana. Huu ni tofauti na ule ugonjwa wa Pullorum ambao huwa unakuwa kinyesi kinagandia nyuma. Ugonjwa wa Pullorum wenyewe kifaranga anakuja nao, lakini unakuwa yani kinyesi anajisaidia kile laini na kinaganda pale nyuma. Sasa huu kinakuwa ni kigumu kabisa. Hata pale nyuma ukiangalia kile kinyesi kinatoka kigumu, yani kinakuwa kinatoka kwa shida, halafu ni kigumu sana. Sasa hapa utatafuta maji yao ya uvuguvugu, utaandaa maji yako ya uvuguvugu, utasafisha kile kinyesi chote au ule ugumu ambao umenata pale ile sehemu ya haja kubwa. Ukishawasafisha kwa hayo maji ya uvuguvugu, utawapaka mafuta ya mnyonyo ile eneo, kwa sababu kuna wakati unakuta kama imeanza kuleta shida, kwa kama inaleta kama jeraha, unapaka mafuta ya mnyonyo. Lakini na kwenye maji yao ya kunywa utawawekea mafuta ya mnyonyo, au kama una ile apple cider vinegar, basi na yenyewe utawawekea kwenye maji yao ya kunywa. Hakikisha unaweka mafuta ya mnyonyo na hii apple cider vinegar kwa sababu ya kwa ajili ya kwenda kulainisha kile choo chao ndani. Na ugonjwa mwingine ambao huwa unawasumbua vifaranga ni magonjwa ya mfumo wa hewa kama mafua, mafua ya aina zote, kupiga chafya, kukoroma, kutoa mafua. Namna ya kukabiliana na mafua hasa hasa kwa vifaranga, kuna namna nyingi ambazo unaweza kukabiliana na haya mafua, kwa sababu ukichelewesha kidogo tu yakawabana sana inakuwa ni ngumu sana kuwatibia. Kitu cha kwanza ambacho naweza kukushauri, hakikisha eneo uliloweka vifaranga halina vumbi. Halina vumbi, labda umejenga karibu na eneo la barabara kuna vumbi huwa linaingia sana, basi hakikisha hakuna vumbi. Kitu kingine, hakikisha vifaranga mle ndani ya burda pia wanakuwa wana nafasi, usiwabane sana wakawa wanashindwa vizuri kuupumua, yani wakawa inawapa shida sana katika kuvuta hewa. Hapana, hakikisha kidogo kuna hali ya hewa ambayo ni nzuri, usiwabane sana, waachie nafasi. Kitu kingine, hakikisha mzunguko wa hewa pia upo, usiwaweke kwenye chumba chenye giza, hakina sehemu ya kuingilia wala ya kutokea hewa, hapana. Dirisha unaweza kuweka dogo wakiwa vifaranga chini ya wiki moja, lakini hakikisha hewa inaingia vizuri na kutoka. Na kitu kingine ambacho unaweza kukitumia ni chanjo. Kuna chanjo jamani ambayo huwa inachanja haya magonjwa ya mfumo wa hewa. Chanjo hizi maeneo mengine hayapatikani, lakini kuna maeneo mengine tayari zinapatikana. Basi hii chanjo ni muhimu sana, chanjo ya mafua au chanjo ya magonjwa yanayotokana na mfumo wa hewa. Ukienda dukani unaweza ukaulizia na ukazipata. Hizi chanjo kuna wakati zimeungana na chanjo za kideri au Newcastle, zinaandikwa NDIB nje, lakini kuna chanjo nyingine ya mafua yenyewe imeandikwa tu IB. Basi Ukiikosa mojawapo unaweza ukatumia mojawapo kwa ajili ya kuwakinga na mafua, ni muhimu sana. Lakini pia vifaranga wako watakapokabiliwa na haya magonjwa ya mfumo wa hewa, kitu ambacho unaweza kukitumia kwa wao vifaranga chini ya wiki moja, kuna mint, unaweza ukatumia mint, nadhani nilishaelekeza kwenye makala iliyopita, yale majani ya mint au mint ukaitumia huwa inasaidia sana. Lakini pia kuna yale majani ya rosemary, huwa yanaitwa rosemary flower, unaweza ukayatumia, yanasaidia sana. Lakini pia kitunguu saumu pia unaweza ukatumia, na yenyewe huwa yanawatibu, kinawatibu vizuri kabisa. Na changamoto nyingine ambayo huwa wanakumbana nayo vifaranga ni ukosefu wa vitamin. Sasa unapokumbana na vifaranga wako wana shida ya vitamin, utawagundua kwenye shingo zao. Mara nyingi huwa wanapindisha shingo, wanakuwa ni dhaifu sana. Basi wape vitamin kuku wako. Lakini pia wakikumbana na hii hali, ukitaka kuwatibia, wawekee kitunguu saumu, utachanganya na asali. Unaweka kitunguu saumu na asali kwenye maji yao ya kunywa, huwa inawasaidia kwa haraka sana. Asanteni sana kwa kutufuatilia KingoFarm. Tunawakumbusha kulike, kusubscribe, kucomment na kushare. Lakini kama una uhitaji wa huduma zetu, huduma ya mafunzo ya ufugaji, huduma ya vitabu, basi utachukua namba kwenye video na utatutafuta.